Kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya uhai na pumzi na kuniruhusu kusimama hata siku ya leo, ni neema ya Mungu. Pili, namshukuru mtumishi wa Mungu mpaka mafuta Reverend Caro. Mungu akubariki sana kwa ajili ya nafasi hii. Na pia ya tatu, nashukuru wazee wa kanisa kwa ajili ya ruhusa hii kusimama hapa, nasema ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa majina ni Evangelist Fidelia Mkamwafilo Bugomani Bwana. Bwana Yesu kaso. Bwana Yesu neko buba. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Ni Mungu unayeweza. Atetea, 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 atetea Bwana. Ni Mungu anatetea. Ainua, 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 ainua Bwana. Ni Mungu anainua. Ainua, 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 ainua Bwana. Ni Mungu anainua. Anaponya, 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 anaponya Bwana. Ni Mungu anayeponya. Anaponya, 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 anaponya Bwana. Ni Mungu anayeponya. Amen. Nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi na wakati huu. Niko mbele zenu ni kwa neema ya Mungu. Nami mchana huu nataka kuongea mambo ya imani. Bwana asifiwe. Nataka kuongea mambo ya imani. Uliza jirani uliye naye, imani yake ameongeza imani ama iko chini? Muulize rafiki na kumsalimia. Imani yake imeongezeka ama imepungua? Bwana asifiwe. Naamini ya kwamba kila mmoja imani yake iko juu, ndipo mko mahali hapo. Nataka kuzungumza mambo ya imani kwa sababu hapo zamani tuliona watu waliokuwa na imani walienda mbele sana. Nina jambo moja tu la kusema mchana wa leo. Kuna watu walioitwa na Mungu na kuna watu waliojiita. So kama uliitwa na Mungu, huduma haitabadilika. Bwana asifiwe. Huduma haitabadilika. Na kuna watu waliochaguliwa na wanadamu. Kama ulichaguliwa na wanadamu, huduma itabadilika. Bwana asifiwe. Lakini ya Mungu haibadiliki. Nataka nikutie moyo. Ile huduma Mungu aliyoweka kwako, mwanadamu hataibadilisha. Hawezi. Lako tu ni kuongeza imani. Bwana asifiwe. Nataka kutoa mfano kabla sijaendelea. Imani, yani kuna kitu kinanitiaga moyo katika kanisa hili. Kwanza nashukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, maana imani yangu haikubadilika. Nilipokuja kitu niliona imani yangu ikiongezeka. Nilipopita katika changamoto sikuogopa. Bwana asifiwe. Moyoni mwangu kuna kitu nilikuwa ninainua imani. Sikuangalia mwanadamu, bali nilimtazama Mungu. Bwana asifiwe. Ndiposa sikubadilika, nilibaki kuwa Fidelia mtumishi wa Mungu. Maana niliitwa na Mungu, sikuitwa na mwanadamu. Sasa hawa wamama, kuna mama wawili katika kanisa hili wananitiaga moyo.
Tunamjua dada Gladys, utanisamea mama. Dada Gladys hebu simama. Mao Gladys, huyu hapa. Huyu Mao uko karibu na mbango wangu hapa. Unge huko aona ni Mao Gladys, hebu simama Mao. Elizabeth, namuita samahani. Dada Elizabeth, pole dada. Mnamwona huyu dada? Hana dada Jempina, hebu simama mama. Bwana asifiwe. Mmeona mama hao wote kwa kanisa? Hebu tuwapige makofi. Tuwapige makofi. Na keti niweke mama. Mungu mrasmi. Hawa mama huwa wananitia moyo. Hawa mama, dada Elizabeth keti. Hawa mama wameongeza imani. Nikasikia dada Jempina siku moja akasema ni nguvu zimeisha. Alikuwa akienda Kimanga chuo. Lakini ninakuja hapa nikiomba Mungu wangu. Saa zingine nampata dada Elizabeth ibada ya asubuhi. Saa zingine unampata dada Jelpina ameingia ibada ya asubuhi. Muulize mwenzako anafanyaga nini nyumbani? Wanokaso. Mimi natoka kwa nikija hapa soni ibada ya asubuhi ikiwa na watu. Kutia mbele kwa kayara hao. Umeongeza imani. Imani ya hawa mama wawili ndio inawafanya wanaoendelea. Na ukiwa na imani lolote ambalo kwa Bwana Mungu anafanya. Lakini kama umemtegemea mwanadamu, neno la Mungu linasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, bali amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Mungu. Bwana asifiwe. Ezekiel 2 ikasema simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu. Mbona ikusema usimame kwa mguu wa mwingine? Kanda mlunguni ndako ndagora ndaka fidi leo nisababishira. Bwana Yesu Kristo. Tunacha Bwana shineko ikuba. Nikaenda mlunguni sana gora nitukutiki usababishira. Sitakuwa na sababu yoyote. Nitaambia hata kama nilikuita mwanangu, ulikosa kufanya haya, ondoka, sikujui. Ndio mimi ninasimama kwa pengo nifanye ile Bwana aliyonitia. Na tena mapenzi ya Mungu. Mungu aliniambia nitangaze Injili. Bwana asifiwe sana. Ndio hata juzi Friday nilipokuwa Kitumbi pale, pastor nilifurahi sana. Mama akawa ananitafuta na simu. Namwambia mama nahubiri Injili yako. Injili ni tamu hapana. Mungu, jina la Bwana lipewe sifa. Haya, twende kwa vitabu vyetu katika Mzaburi. Tuone Mzaburi anatuambia nini. Zaburi 121. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mungu atanisaidia. Zaburi 121. Samahani. Zaburi 121. Roho Mungu atanisaidia. 121. Inasema hivi: nitainua macho yangu nitazame milimani. Msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuacha mguu wako usongezwe, asiyesinzia akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kiume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Yesu asifiwe. Ndio nikasema kwamba nataka kuongea mambo ya imani. Unatakikana uinue macho yako mchana wa leo na ukatazame wapi? Ukainue macho yako wapi? Nitainua macho yangu nitazame mlima. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inua macho yako mtazame Mungu, usimtazame mwanadamu. Neno la Mungu likasema anayelinda mji akesha bure. Mungu anatulinda zaidi ya vile tujilindavyo. Asubuhi nikawa ninashangazwa na Mungu, nikawa namuuliza Mungu, hii nyumba yangu imekaa Tofauti. Nikamuuliza Mungu, ni nani anayelinda? Akaniambia ni mimi Bwana. Ni mimi Bwana. Lakini anaulinda kwa sababu wakati wa shida huwa nainua macho yangu kwa Bwana. Ninatoa machozi yangu nikimlilia Bwana, simlilie mwanadamu. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo anavyonitetea. Hivyo ndivyo Roho Mungu anavyonihudumia. Ninapotazama msalaba, kuna kitu Mungu anafanya. Analinda watoto, analinda nyumba yangu. Ana uwezo wa kukulinda hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno limekuja kwa wakati wake. Hebu inua imani. Reverend amesema Friday, alisema kutoka Friday nilikuwa hapa. Friday kila mmoja aingie amlilie Bwana. Unajua kuna wakati huu kuna mambo makubwa Roho Mungu anayanena. Ni makubwa sana na ni mazito. Na changamoto nazo hizi za wakati huu ni kubwa na ni nzito. Usipokuwa vizuri utakosa kupokea. Bwana asifiwe. Utakosa kupokea, utakosa tena kutendewa. Kitu nitakachokuambia, linda utakatifu wako na Mungu. Kile unachotoa kwa kinywa chako kipime kwanza. Kipime kwanza. Kipime kwanza. Bwana asifiwe. Unajua Mungu yeye halali, hasinzii. Vile niliposimama ninapoongea ananiona. Si eti lazima nitoe sauti nipige kelele mpaka pale. Bwana asifiwe. Hiyo sio kazi ya Mungu. Hata penye ulipoketi hivyo, unamimina moyo wako kwa Bwana, Mungu anakuona moyo wako. Anakuona, anakusikiza, anakujali, anakupenda zaidi ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza akasema anakupenda, kumbe moyoni hakupendi. Akigeuka hivi anakukula kisogo. Kisogo. Kama kifua finile, akigeuka hivi kisogo. Unajua kisogo? Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa kifua cha unanipiga kifua gani? Piga. Unani kifua gani? Nipiga kifua gani? Unanipiga kifua gani? Tangaza leo msimamo wako. Unafiki umezidi, unafiki umezidi, unanipiga kifua gani? Tazama leo msimamo wako. Kwa hivyo mpendwa, Mungu hapa nakwambia usijali. Wanapokipiga kifua cha unafiki Bwana anaona. Mungu naye, hebu simama pale. Yule mama alikuwa ameshuhudia hapa. Bwana asifiwe. Hapa tunashuhudia na hii ujumbe Mungu alinipa na sababu. Matendo. Mnaona ile damu? Si mnamuona? Ni dansa wetu hata sasa hivi akishuhudia pale alikuwa anamwambia Bwana tuwekee kibao. Bwana asifiwe. Haketi mama, asante. Yule mama alipocheza kile katika moyo wake, haijalishi mwanadamu kawaida alimuonaje, lakini Mungu amemfanya akafungua mume wake. Mume wake juzi, kupiga Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine si ya kelele. Mimi nilikuwa hapa juzi asubuhi kuona matendo ya Bwana. Imani. Huyu mama alikuwa na imani sana. Kuna wakati nilikuwa napita pale naambia mama niombe, namwambia Mungu anakushughulikia. Bwana asifiwe. Ndugu alisimama juzi hapa. Akasema Bwana ukasu, jingo kwa Waislamu kwa Bwana ukasu. Mimi niliruka karibu kutoka basi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuti kwa maombi unapitwa. Na wakati kuti kwa maombi unapitwa. Ndio wakati mwingine anatoka Voi na kuja na Mungu hajanikosea tiketi. Na si kwamba ati niko tajiri. Lakini huwa naona Mungu akinilipia. Huwa naona Mungu akinilipia. Jana nikakuja nikasema nafanya nini? Nilikuwa na mkaza mwanangu. Salome ni mka mwanangu, bwana kazi. Nikasema jamani nitafanya kazi ya huduma imekuwa. Nikaona simu inafanya tik tik tik. Bwana kazi. Pesa zinaingia wapi? Naambia tikiti ya karibu na napata kirudi tamu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mpendwa, inua macho yako. Inua macho, usimwangalie mwanadamu. Hakusaidii. Inua imani, inua macho yako. Utazame Imani. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Bwana. Msaada unatoka kwa nani? Kwa Bwana. Yeye aliyeziumba mbingu na asiyeacha mguu wako ukasongezwe. Asiyeacha mguu wako ukasongezwe. Asinziaye akulindaye, asiyesinzia akulindaye. Yaani ambaye hataacha mguu wako ukasongezwa na mwanadamu. Bwana asifiwe. Hachi usiku na mchana halali. Hasinzii kwa sababu yako wewe, kwa sababu yangu mimi. Ndivyo nilivyo, hivi nilivyo kwa sababu yake. Hakusinzia, hakulala, anashika mkono wako wa kiume. Ni nani basi atakuwa katikati yako? Hakuna. Hakuna. Wala hakutakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli, aliye mlinzi wako. Hatalala, anakuahidi mchana leo. Hatalala wala hatasinzia, atabaki kuwa Mungu wako. Wewe kitu ni kuinua imani na kuomba kwa imani. Inue imani. Useke kuwa mtamu. Atakutenda nini Mungu akiwa upande wako? Bwana Yesu asifiwe. Useke kuwa mama. Useke kuwa hapa. Vijana mseke kuwa. Bwana asifiwe. Mjifunze vijana kuwa na imani. Unaposema nitafanya hili, hebu fanya. Inua imani. Inua imani. Ili imani yako ndio itakusaidia. Usikae mtu akubadilishwa badilishwa na wanadamu. Nataka kwenda Nairobi, alafu mwingine anakuja anakuambia enda Mombasa. Na wewe unakubali kwenda Mombasa. Hapana. Sema safari inaendelea, naenda Nairobi. Liwaone liwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe vijana. Enda Nairobi ndio kukua. Bwana Yesu asifiwe. Tunakimbia mbio. Tukikimbia mbio unaenda unaanguka. Ukianguka usibaki pale, inuka. Angalia. Kama kuna mtu anakuona jikumute vumbi. Ngira ndio anza endelea na safari. Bwana asifiwe. So majaribu saa zingine anatufanya tunaanguka, lakini tunajikumuta, tunaendelea. Magonjwa anatufanya tunaanguka, lakini tunajikumuta, tunaendelea na safari. Usibadilishwe. Jifundishe kusimama kwa miguu yako. Jifundishe kuwa na msimamo. Usikuwe mtu akubadilishwa. Tuseme sote amen. Hapa kuna badilisho. Acha ya kushauri, akushauri. Lakini wewe lazima uwe na msimamo wako. Bwana asifiwe. Mimi nakuwa na msimamo wangu. Hata ukinishauri nitakuangalia, nitakusikia vizuri, lakini nitafanya mapenzi ya Mungu. Na msimamo wangu sibadilishwi na mwanadamu. Bwana asifiwe. Na ninapoendelea huwa naona Bwana akipanua, Bwana akifungua njia. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini inafanyika kwa sababu Mungu hasinzii wala halali kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu. Wamama wanapitia. Bwana asifiwe. Wamama oi. Wamama mupo? Sikisha bwana kigelegele. Wamama wanapitia. Lakini wacha niwaambie Mungu yuko. Usichoke mama. Usichoke kwa yule mtoto wako Bwana. Usichoke. Mungu hajakupatia mtoto mbaya. Alikupatia watoto wote ni wazuri. Piga magoti. Yule mtoto unayemwona ni mbaya, kila wakati unataka mpende zaidi ya wale wanafanya vizuri. Akuwe karibu kabisa na wewe. Bwana asifiwe. Sema hata wewe sifanyi, Mungu atakutendea. Ukiwa karibu na ukimpenda yule mtoto atabadilika. Na wengine watabadilishwa. Maana unapopenda wako hata utajifundisha kupenda na watoto wa wengine. Roho wa Mungu atakaa ndani yako, yule roho yani wa kugoma. Bwana Yesu kazi. Kwa maana kwa mseme kugoma. Bwana Yesu kazi. Wabale mbao wabadilika ndukule kuchala hapa nengena tu. Atajua mwenyewe. Bwana asifiwe. Hapo kuna Mungu kweli. Wanao waliambiwa inasema nini? Wanaitwa wana wa Mungu wale wa sasa nisaidie hapo. Wale wanaitwa watu wa Mungu, wanaopatanishwa, wapatanishi. Heri wapatanishi wataitwa wana, heri wapatanishi wanaitwa wana wa Mungu. Kusekuba tukigonga na nakuona Zaitana. Heri wapatanishi wataitwa wana wa Mungu. Lakini kama utapatanisha, kumbe wewe si mwana wa Mungu, utaitwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kiume. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ndiye uvuli wako wa kiume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Hata ibage chikukabara kwa anairemetaga. Ndiko makiroko wakati smart. Ndiko maana fusira aweka smart. Anajua kuvaa. Kama makiroko oye, jipigeni makofi jamani. Anajua kuvaa. Vijana wa Kiriro, jipigeni makofi jamani. Mnajua kuvaa. Siku hizi vijana wanavaa nguo za heshima bwana. Reverend. Siku hizi wanavaa nguo za heshima bwana. Wamebadilika. Bwana asifiwe. Si ndivyo hivyo? Hata ndio Mungu anafanya mambo makubwa makubwa, John anashuhudia kwa sababu ya imani. Na wanavaa smart. Anaposimama madhabahuni, wanapoimba praise and worship, unapoangalia nyimbo zina flow Bwana. Neno la Mungu lina flow. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Si Mungu abariki vijana. Muendelee hivyo na zaidi na zaidi. Na mkawafundisha na wengine wakaweze kuwa wanafunzi wa Mungu. Bwana asifiwe. Maana tumeambiwa tushuke na tupungue na tunyenyekee, ndiposa tutawaleta kwa Bwana. Basi Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Vijana, Mungu hiyo roho aliyowaumbia iendelee hivyo hivyo. Ninawapenda na Mungu anawapenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana atakulinda. Atakulinda nafsi yako. Imagine. Atakulinda nafsi yako. Hata yaje magumu, hutakwazika pabaya. Atakulinda nafsi yako. Atakulinda nafsi yako usiku na mchana, hata sinzia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hataweza kulinda hiyo nafsi yako, hawezi. Mungu peke yake ndiye anayeweza, maana anakesha kwa sababu yako, na mchungaji wako anakusaidia, naye anakesha kwa sababu, anapokesha kwa sababu yako, Roho Mungu anashuka, analinda hiyo nafsi. Bwana asifiwe. Si tumpigie Mungu makofi. Reverend anakesha kwa sababu ya roho zetu, anakesha kwa sababu ya maisha yetu, anakesha kwa sababu ya maisha ya watoto wetu. Ndiposa mnasikia John anashuhudia ushuhuda. Amen. Nimeenda kusikia mwingine akisema, "Au Kiroma akashuhudia mara ngapi na venye mabaya mabaya." Nikamwambia lazima tushuhudie. Bwana Yesu Kristo. Na huko hapo jana ile report ashinde shetani. Naposikia ushuhuda wa mtu unaupeleka nje na mtu alikuwa hapo. Shindwe. Kaenda kusikia. Hata nilisikia kwa mtu wa Kiriro. Na mwingine alikuwa anashuhudia hivyo. Kwani ni nini kwa ndani ya moyo wako? Upende watoto wa wenyewe wakaendelee. Bwana akusaidie, inua macho kwa Bwana. Inua macho, inua imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakulinda na mabaya yote. Atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Hata mahali watoto wako, kama atakulinda wewe, mahali utokapo na uingiapo, hata watoto wako wanapo watalindwa, wasichana wanapoolewa, mahali watakapoingia watalindwa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwanadamu ataongea yote, lakini anayefanya hii kazi ni Mungu. Inua imani yako wewe, inua imani, omba. Sio wakati wote mnakimbia pale. Mimi sipendi. Bwana asifiwe. Napopata zile laini pale, Bwana asifiwe. Hebu tuinue imani, hebu tuinue imani. Tunajua mchungaji atatuombea. Kwanza ukiingia kwa madhabahuni, kile utapokea ni kikubwa zaidi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ama si kweli? Ama nasema vibaya? Unajua unapoinua imani yako unasimama. Kwa hivyo baada ingia na nyoka unapita. Uiogope. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mahali pabaya unapita, vile John alisema barabara anapita, anajipata amepita. Haijalishi mwanadamu anakuangalia nini nyuma, unakuta unapita. Hutateleza. Bwana asifiwe. Hakutakuwa na utelezi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hakika tunapolindwa tutokapo na tuingiapo.
Anapotutetea, anapotulinda, tutatangaza injili ya Bwana. Mchungaji yako hapa kutuleta tukapanue ufalme wa Bwana. Je, nje unatangaza neno la Bwana? Ukiwa na kitu ndani utatangaza neno la Bwana. Bwana asifiwe. Nuru itakufikia. Bwana asifiwe. Nuru itakufikia. Nuru wakati wote utaona uking'aa. Wakati wote utaona nuru mbele zako. Wakati wote utasikia kuhubiria hata na wengine. Wakati wote utasikia kuendea hata na wanyonge. Wakati wote utasikia kutembelea hata na wadhaifu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna wimbo unaimbwa, nuru imetufikia, baraka tumepata, ondoka ukatangaze neno lake Mwokozi, taifa na mataifa wapate kuokoka, ondoka na uangaze utukufu wake Baba umetufikia. Nuru imetufikia, baraka tumepata, ondoka ukatangaze neno lake Mwokozi, mataifa na mataifa wapate kuokoka. Si ni kweli? Wapate kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Nashukuru kwa ajili ya muda huu. Najua tumepata kitu. Na kama tumepata kitu, tumshangilie Bwana. Tumshangilie Yesu. Tumepata kitu. Tumesaidika. Tumeinua imani. Hatutatatizika. Hatutachanganyikiwa. Huduma uliopewa ni Mungu aliyekupa, si mwanadamu. Kasikira kumchezea Bwana kocha kusika ubora. Cheza kabisa. Daudi alicheza mpaka mavazi yakaanguka. Mavazi yakaanguka. Napendwa mama hapa, make Mungu wangu. Bwana akubariki sana. Juzi niliona kigelegele refu, nikasema hii kigelegele ni ya mama Keboni. Unaona venye anamchezea Bwana. Kuna wengine hapa anasimama huduma. Bwana asifiwe. Inatangaza yenyewe. Kwa hivyo dancers, ile ni huduma. Mimi wanafurahia nikiona mnacheza. Tunainua watoto wetu, maana wanapofanya ile huduma wanasikia kuinuka mahali, wanasikia kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Maana ni kipawa chake aliyepewa, ni huduma yake aliyepewa. Usilinde kinywa chako kusitamke vibaya. Huduma ni ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Naamini ya kwamba tumepata, na sitaki kuongeza sana, msije nikaharibu chumvi. Bwana asifiwe sana. Mchuzi ukazidisha kula baba. Bwana Yesu kazi. Ndio tukae na kiasi. Bwana asifiwe sana. Tumepata kitu hapo. Tumepata nini? Kuinua imani eh? Tusimame sote, nikirudisha kipaza sauti kwa mtumishi wa Mungu. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Watetea, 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 watetea Bwana, ni Mungu anatetea. Ainua, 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 ainua Bwana, ni Mungu anainua. Anaponya, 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 anaponya Bwana, ni Mungu anainua. Anatenda, anatenda, anatenda.
Simama kwa miguu yako.
Anatenda Bwana, ni Mungu
Asifiwe. Hebu geukia mwenzako mwambie tu, inua macho yako kwa Bwana. Msaada wako unatoka kwa Bwana. Tikisha hivi, mwambie msaada wako unatoka kwa Bwana. Hautatoka kwa jirani, hautatoka kwa mama yako, hautatoka kwa familia yako, hautatoka popote, lakini msaada wako unatoka kwa Jehova anayebadilisha mambo. Haleluya! Kubadilisha mambo. Naona mambo yakibadilika, waona mambo yakibadilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tukiwa na Mungu yeye ni mwaminifu. Kabla tujaenda sana, naomba tu kuombea candidates. Candidates wote wasonge hapa mbele niweze kuomba na wao. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi?
Bali ni watoka kwako Yesu.
Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi?
Bali ni watoka kwako Yesu.
Wazazi, kama mtoto wako hayupo na anafanya mtihani, jamani, songa mbele. Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Yesu. Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Naimba Yesu, inua mikono yako hapa juu. Umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Nasema Yesu, inua sauti yako tu. Umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwamba nikaweze kuombea watoto ambao wanafanya mitihani. Kuna ule unaitwa aje? KPSEA, na kuna ule ambao unaitwa aje? Unajua, tukiamini Mungu ataenda kutenda. Wakati wa mitihani kuna roho ambazo huinuka na kuna mitego ambayo huwekwa, hata kama haijawekwa katika ulimwengu wa roho, na kuna maneno huongewa kwa ajili ya watoto wako, lakini nasimama kuyakanso kwamba watoto wawe na afya wanapoenda kuketia mitihani. Ninaona kuna roho ya uoga ambao shetani ameingiza kwa watoto, lakini madhabahu haya Mungu ameyainua kwa ajili ya watoto hawa. Wataenda kupita na wataenda kufanya mitihani vizuri, na natarajia kwamba Mungu wa mbinguni atawalinda wanapoanza mitihani. Ninaomba malaika wawazingire na wawapatie kukumbuka masomo ambao wamefunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe kama ni mzazi unainua mikono, kama ni mtoto inua mikono, ninaenda kuomba, maana akiweza kupokea na naamini Mungu atatenda. Mtakatifu Baba Jehova uishiye milele, asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto hawa, watoto Bwana uliowaitanisha kwa jina lako. Tazama Bwana Jehova, wamekuja hapa mbele, ni kwa ajili Bwana ukapate kuwasaidia katika mitihani yao.
ambayo Bwana wataenda kuyaanza. Jehova mtakatifu wa Israeli, napenda Bwana kuwainua mikononi mwako. Acha Bwana Yesu ukawakumbushe. Acha Bwana Yesu ukaachilie ulinzi maishani mwao. Acha Bwana Yesu ukawakinge na hali zote zitakazoinuliwa kinyume na mwovu shetani katika maisha yao. Baba, nasimama nikikemea, nikivunja kila roho, kila roho inayotamkwa kwa jina, kila roho Jehova, ninaiachilia moto katika maisha ya watoto hawa. Baba, ninaomba mtakatifu ukawakumbuke. Jehova, kumbuka maisha yao. Roho ya uoga na iachilie moto katika jina la Yesu Kristo. Haina uwezo, haina mamlaka ndani ya watoto hawa Bwana. Jehova, naomba mtakatifu wa Israeli, Baba, wanapoanza mitihani hiyo, achilia ulinzi Bwana Yesu katika maisha yao. Watokapo waingiapo Yesu, Baba, naomba ukanene na wao na ukawazungumzie Jehova. Achilia malaika wa ulinzi wanapotoka manyumbani mwao na kuelekea shuleni. Jehova, malaika Bwana wa mbele na nyuma, kando kando, Jehova wapate Bwana kuongoza watoto hawa. Jehova, ninajua Bwana ni kizazi cha kesho, na Bwana kwa sababu Jehova umetupatia watoto hawa, ninaomba Bwana Yesu wawe ni taa katika baba zao. Asante Bwana wa Mungu, maanake Bwana wataenda kung'aa. Watoto wa nyumba hii Bwana wataenda kuwa vichwa na si mkia katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ulinzi wako ukae juu ya maisha yao. Asante kwa wazazi waliosimama kwa imani kwa ajili ya hawa watoto Bwana. Jehova, wewe ni Mungu, unawajua, unawaelewa. Hata Bwana Yesu wengine hawako hapa, lakini wazazi wao wamesimama kwa imani. Baba, maombi haya yakaweze kutenda kazi. Na kushukuru Jehova, maana wewe ni mwaminifu na utaenda kutenda sawa na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi nimeomba nikishukuru na kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Basi Bwana awabariki, Bwana awatende mema. Haleluya, mlale vizuri, muondoe uoga. Haleluya. Kunaye Mungu ambaye atawabeba mikononi mwao. Asante. Kunaye mahitaji? Kunaye mahitaji yoyote? Niombe tufunge ibada. Kuna hitaji? Kama kuna hitaji unainua mkono mahali uliko na nitaomba na Mungu atatenda kazi. Simama kwa miguu yako tafadhali. Ninaposimama simameni tu. Haleluya. Kama kuna hitaji unainua tu mkono wako na nitaomba kwa imani na naamini Bwana atatenda. Asante. Wacha niombe. Mtakatifu Bwana, asante kwa ajili ya mtoto huyu. Baba, ninajua Jehova kuna mambo makubwa unaendelea kutenda kwa mtoto huyu. Endelea Bwana kumsaidia, endelea kumtetea na kumpigania. Wewe ni Mungu unayeweza na Mungu unayestahili. Asante maana Bwana utamtetea. Asante Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tazama Bwana Yesu mikono iliyoinuliwa mbele zako. Watoto wako, watumishi wako Mungu, wamekuwa na mahitaji katika vilindi vya mioyo yao. Baba, naomba kakutane na mahitaji hayo. Jehova wasaidie. Jehova tenda kazi. Baba, wahudumie mtakatifu wa Israeli, kwa sababu Bwana amekuinua mkono wewe. Achilia jibu kwa kila mkono ulioinuliwa Mfalme. Asante Mtakatifu, maana utaenda kutenda sawa na mapenzi yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu utawapatia ushuhuda kwamba kuna jambo Mungu utaenda kulitenda katika hiyo mikono Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana, unastahili. Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi nimeomba na kuamini. Amen, amen. Basi Bwana awabariki na awatende mema.
Pigia Bwana makofi mazuri.